Alibeti.
Ah, kwamba nyie mfungwe au?
Huyu alibeti. Hawa ni watu ambao ni mwananchi mwenzangu, ndugu yangu, wanaulizaga hawa.
Lakini wewe mwana Yanga mwenzako.
Twende ngapi? 2.5, 3.5. Sasa jana amefaa 2.5.
Jana niliingia na
Katia sijui 50.
Kwa jana na wewe
matokeo kabisa. Jana niliingia na matokeo yangu kabisa.
Sasa imeisha
umechana
Eh?
bila bila sijui.
umechana mkeka jana.
Ulichanika.
Zile hasira sasa 50 ile ndo kamletea kocha sasa. Uko chafai bwana.
Semaji, nasikia na wewe ulibeti jana.
Ah, kubeta turuhusiwi sisi viongozi.
Ah.
Rekebisha kauli hiyo, ni dhambi, tutafungiwa mimi.
Mshahara anaopata huu sasa tena anze tena kubeti jamani.
Kweli rafiki yangu.
Inakuwa skendo.
Ah, sasa anajitafutia hela uwanjani.
Hapana. Hela anazolipwa huyu
Hamna, viongozi wa mpira hawaruhusiwi kubeti.
By the way, unazungumzia vipi mchezo wa jana?
zinatosha sana.
Ah, mpira unajua kwanza, unajua kuhusu mpira, unajua mpira?
Ah, najua. Najua.
Wewe uliza maswali yako ya field yako, mpira achana nao.
Ah, twende, mimi najua. Mimi najua.
Ah, nitakwambia mambo ya mpira hapa Simba walifanya hivi na hivi, utakuwa uelewi, hujafuatilia.
Eh. Ah, mimi nakuelewa wewe.
Njoo kwenye field yako, maswali yako, si ndio mwanya?
Kwa nini hutaki kujibu mechi ya jana, semaji?
Ah, wewe hutaweza kunihoji mambo ya mpira.
Kwa nini siwezi?
Nihoji Faza. Sasa njoo, njoo, njoo Faza. Umeona?
Njoo, hawa ndio wakuthibitisha.
Leo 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 leo.
Hawa ni watu waliofanya sherehe, waulize sasa.
Leo leo leo.
Wamejisikiaje baada ya kusali na Yanga, waulize.
Asa
Baada kutoka sare na Yanga na mwana tumefurahi kwa sababu tumekata ile kilimilimi chake kwamba yeye kashatufunga mara sita, akasema hii mara saba.
Nasikia maneno haya. Mmekaa tena?
Mimi nikamwambia hapa ndio stop.
Sasa hii sita na mtoto.
Ama tukufunga ama tukufunga ama tutoke draw.
6.5.
Na Mwenyezi Mungu ajalia tumetoka draw. Sasa tutapambana tena tarehe 3 mwezi wa 5. Umeona, ama wao ama sisi.
Ama sie.
Mchache baba lao, Simba baba lao, Yanga baba lao.
Ah, na Yanga baba lao.
Sherehe zinaendelea mpaka lini?
Sherehe mpaka Ramadhani ishe.
Maanisha.
Sherehe kutoka draw mpaka Ramadhani ishe.
Shikamoo bwana.
Marhaba.
Haya sasa.
Shikamoo baada ya kubwaga maneno.
Ah, mzee wangu sasa alikuwa anapiga maneno kwanza.
Ah.
Unajua kwenye uandishi interview ukimtama hivi tutaki kumsalimia. Unamwacha kwanza mwagiki, unamsalimia mwishoni. Wewe uliza maswali yako.
Sasa unarudia tena.
Si ndio mwanya?
Watu wako wangapi hapa?
Hamna wote unaona mic.
Watu wako kwenye field ya michezo.
Na mpira wote tumeutizama.
Hamna mic ya mpira hapa. Wote wenyewe mna stori zenu.
Hamna.
Hizi mic zote hamna mtu wa mpira hapa.
Sisi wote watu wa
Bwana sikiza. Zote tunakwambia wewe uliza maswali yako.
Za mjini mjini.
Hapa hamna maswali ya mpira hapa.
Masuala ya mahusiano, masuala ya jamii na nini.
Mtatumia nguvu kubwa, jamii na nini, mwanya nini.
Kweli.
Semaji, mbona unakwepa sasa?
Ah, mpira sasa hamna, mtajibu swali hapa hamjafuatilia, mtakuwa mmefanya mmetumia nguvu kubwa.
Lakini kubwa la msingi la kuambia mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ambacho tumefanikiwa sisi kama Yanga kwa jana, na hii ni vyema wana Yanga mkaifahamu. Baada ya muda mrefu tumeweza kuigeuza Simba kuwa timu ndogo mbele ya Yanga. Tumefanikiwa. Yaani sasa hivi Dar es Salaam hapa tofauti ya Simba na Cosmopolitan ni mashabiki tu, lakini wote level yao ni level ya kufurahia wanapopata sare na timu kubwa kama Yanga. Timu ambayo miaka 4 nyuma ilikuwa inajinasibu ni timu kubwa Afrika, leo hii imekwenda New Amaan Complex, imepata sare, imerudi na ngoma ikisherehekea. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajivunia kitendo cha kuifanya Simba kuwa timu ndogo. Basi
Hilo ndo kubwa la msingi kabisa.
ndio kubwa kwetu sisi kabisa.
Na cha kuambia Simba?
Simba sina cha kuambia mimi.
Utawaambia nini jamani?
Ah, lolote semaji ana mambo mengi.
Eti sina cha kuambia. Hamna, sina cha kuambia.
Bana.
Au Simba niachie mimi.
Simba mwachie mwanya.
Ah, sasa semaji.
Hata wale waliobadili majina walienda na majina mengine, wamerudi wanajiita Manyapara au Guantanamo.
Pia sina cha kuambia, atawaambia mwanya hapa.
Au niachie mimi jamani. Vitu vidogo sana.
Basi baba mimi nikuache kiongozi.
Okay, Ali, kabla hujaondoka, tuzungumzie pia hii Samia Cup.
Niachie. Niachie.
Ulianza na Pattern FC, baada ya hapo kajiuzuru, so nikaona watu wakawa wanakutania kwamba ni kocha la Viwans.
Nja, sahihi. Yeah.
Una neno gani kuhusu?
Kwanza leo umeona timu yangu?
Na timu nyingine pia?
Straight up vibes.
Iko wapi hapa?
Yep.
Hii hapa, Straight Vibe. Tumeshinda chuma 4-2 leo. Mechi ya kwanza tumefungwa 3-2 na Clouds sikuwepo.
Wewe.
Sikuwepo, nilikuwa niko Zanzibar. Nilikuwa na kazi kule na vibwengo wale. Nimerudi hapa mechi ya leo tumeshinda 4-2. Hii timu inakwenda kucheza fainali. Sijui na nani, lakini timu inakwenda kucheza fainali. Kwenye maisha kukosea kupo. Nilichagua timu ya wauni Pate. Kama kocha anafika siku ya kwanza mazoezini, wachezaji wanne wote wana ngeu. Kasema sije mechi ikaisha polisi wanatusubiri nje. Nikaachana nao. Nimekuja timu ambayo ina viongozi makini, viongozi safi, na leo imeonyesha mpira safi, tumeshinda chuma 4. Mechi ijayo sasa siku ya Jumatano tunacheza na Vunja Bei.
Ni baada ya kufungwa 6 na Vunja Bei ndio ukaamua uachane na timu.
Mechi ijayo Straight 8 Vibe tunacheza na Vunja Bei Jumatano. Ndio mechi ambayo nakuja kumuonyesha Fredi Vunja Bei mpira sio biashara ya jinsi. Jumatano tutakuja tofauti ya mpira na majinsi ataona Jumatano. Kwa na subra.
Ndio ile kauli yako ulioniambia kwamba utafika fainali ila hujui na timu gani.
Nitafika na hawa sasa.
Sasa hivi umeshaamua kwamba ni straight up.
Shaona. Na leo kidogo wainivuruga hawa.
Lakini hali hauaminiki pia watu
Wainivuruga hawa. Hapana, mimi nimenyooka. Hawa nimekuja leo, nimepanga timu shehe. Tumeongoza 2-1 mpaka half time. Half time si tunapumzika, niongee na wachezaji. Kaja kocha mwingine simjui. Katokea nje, kaja kutoa maelekezo kwa wachezaji, afu anaelekeza na mimi.
Kocha.
Nikaambia wewe baba wewe.
Tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Sasa wewe si kocha la AI.
Baada ya hapo nikampigia simu tajiri. Timu hii kocha nani? Akanambia kocha, nikamwambia fukuza, akafukuzwa. Hayupo. Kwa hiyo kocha, hii timu ni ya kwangu na mechi ya Jumatano navunja bei. Nitakuja kuwaonyesha kitu hamjakitegemea kwenye mashindano haya.
Okay, unatuahidi nini sasa ikitokea umefungwa?
Kwa hiyo ni subiri. Nani kafunga?
Ikitokea umefungwa na
Wamefungwa Magic Builder eh?
Hao kaeni.
Kinandalo wamefungwa eh?
Tunaongozwa.
Lakini wewe si mwandishi wewe. Imemuuma. Nimefurahi pia Ndalo kafungwa, nimefurahi.
Kwa nini umefurahi?
Basi wakubali tu. Si wakubali tu watoke hao nibaki peke yangu kwenye mashindano. Si ndio bana? Wewe uko timu gani? Mbona kama tunaitikia tu, uko timu gani?
Timu yangu mimi ni Andalo.
Wewe ni Ndalo.
Sasa huyu chemistry yake huyu ni kwamba anaziogopa timu kubwa.
Sitaki ziwepo.
Kwa mimi namuitikia tu kwamba sawa, kwa sababu hapo anaiogopa, tayari anaiamini.
Tutapunguza ushindani.
Ndio hivyo.
Natakiwa watoke hao.
Nataka baki na auto tu ajabu kombolela maneno nini hayo basi.
Ndio na
Ila achukue kirahisi.
moja bila kaka, endelea bwana ndugu yangu.
Tunasawazisha.
Wewe unaenda.
Endelea mahojiano bwana.